Dozen Selection.
Ni tempo sana Get to Know ya Dozen Selection, mimi ni mchizi kichizi. I hope uko poa na uko tayari kuweza kuenjoy. E bana, kibongo bongo wengi wanaamini msanii kusaini kwenye lebo kubwa nje ya Tanzania ni mchongo. Kwani inaaminika kusaini na lebo kubwa nje ya Tanzania ni kufanya milango kuwa rahisi sana kufanya kolabo na wasanii wakubwa duniani. Hivi karibuni lebo ya Sony Music ilisaini wasanii wawili kutoka Tanzania. Namzungumzia Young Lunya pamoja na Abigail Chams. Na hii sio mara ya kwanza kusaini wasanii kutoka Bongo Tanzania. Nikukumbushe tu wamewahi kumsaini pia Dimpoz pamoja na ALIKIBA. Licha ya Sony Music kuwa inasaini wasanii wa Bongo Tanzania, ila hatuoni wakifanya kolabo na wasanii wa nje ya Tanzania. Umewahi kujiuliza kwa nini hatuoni kolabo kubwa zikitokea? Mfano mzuri tu, King Kiba mpaka anatoka hakuwahi kutoa kolabo yoyote na artist kutoka nje ya Bongo. Tuna Head of Marketing na Artist Development wa Sony Music kwa territory ya East Africa, Sevenmosha. Leo kwenye Get to Know anazungumzia huu mchongo.
Nitakuelezea jinsi collaborations zinavyotokea. Wasanii kama ukiwa na deal na Sony and stuff like that, kipaji chako na talent yako na kucollaborate na wasanii ni effort ya msanii vile vile na management company ambayo inaweza. Wakati nilikuwa na manage Ali, alikuwa na strategy yake for some time, alikuwa anataka kujikuza yeye peke yake for some time. Na it's a strategy ambayo watu tofauti tofauti wanaweza kufanya. Naweza kupa mfano msanii mdogo ambaye ameanza sasa hivi kwa kasi na I guess kila mtu anamjua na atakuja tarehe 1 Oktoba Tanzania, Ruger. Yes, yeah, he's doing very well. He doesn't want to do collaboration. Kwanza ameanza. He doesn't. Ndo strategy yake. Anataka kujikuza afike sehemu, from then on ndo aanze kudeal na collaborations. Kwa hiyo kuna kila mtu ana era yake na sign yake. Kwenye wakati una deal na msanii na vitu kama hivyo, creativity yake na maamuzi yake ya kufanya vitu tofauti tofauti ikiwa kwenye muziki wake ni uamuzi wake. So at that time wakati nafanya kazi na Ali, ilikuwa ni pitch yake au naweza kusema vision yake. Let me just work some time na nini, and when a collaboration happens, it happens wakati nataka. Wengine wanaamua kabisa, okay fine, mimi I'll pay for a collaboration niweze kuingia kwenye this situation, maanake vision yangu ni hiyo. So at that time Ali's vision was not that. Alikuwa anataka kusolidify himself kwenye hiyo hapo at that time. Na napo kwa example zingine wasanii kama hivyo Ruger, it doesn't matter who comes to the table, hiyo ni international na nini, amesema for the next couple of years I just want to work on a solo project kivyangu, umeona. Kwa sasa tunakuja kwenye wasanii wa sasa hivi, right? Ambao tunao, na nikuelezea zaidi music jinsi it happens, right? So Abigail, nyimbo yake ya kwanza alitoa You and I, yeah, as an artist ambaye anaanza collaboration. Nyimbo yake ya pili sasa hivi ni Harmonize. I would say it's one of the biggest artists ambaye ameweza kumpata, right? Collaboration yake ya tatu is the best hip hop artist in South Africa, Blxckie. These are collaborations ambazo amepata just from the first single. Na again, sio shughuli ya record label ya kufanya, ni kitu ambacho talent anafanya. Because nikikwambia we have labda upande wa Sony, kama ilivyo ku break down wasanii ambao tunao in Africa, international and stuff like that. It's more than 6,000 artists globally that we deal with, right? Now, sio eneo letu kumtafutia an artist collaboration. Wewe unaweza kuniambia seven, naomba contact ya Ruger as management, naomba niangalie nimtafute. Lakini artist kwa artist wanaheshimiana wakisema. Ni kama mimi nianze kwenda kwa sijui nani Ruger, alafu nianze kumwambia Ruger, can you do a collaboration na Abigail? Yani hata kama alikuwa kwenye hiyo mood ya kufanya collaboration, artist na artist need to approach one another. Wanapeana hiyo. Mimi siwezi kuja management out, sijui record label, sijui fanya kazi na msanii huyu, right? So ni effort ya artist kwa artist to engage. The same way kama nilivyokuambia Abigail, the same thing Young Lunya. Young Lunya's first single yake ya kwanza. Ever since ameanza entertainment amekuja. Alianza Lunya, hii nyimbo ya vitu vingi ni nyimbo yake ya pili ever. Alishakuwa ame-release freestyles za mwanzo. Baada ya freestyle, nyimbo ya kwanza ya kwake ilikuwa sio chini ya Rockstar Young Lunya for that. So it's support, so it's an effort, yeah.
Subscribe YouTube channel yetu na kutufollow kupitia page yetu ya Instagram kama Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi, ni cheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi. Shout out to you Zakazi.